Tuko hapa kwa sababu Mheshimiwa Suluhu Hassan ameleta fedha. Asingeleta mimi nisingerudi hapa, ningesema nikasalimia wananchi wa sehemu nyingine. Lakini Nyijundu nilipokuja mara ya kwanza mlieleza na kero na kila kitu. Rais akasema ni msikivu, lazima atimize yale mambo ambayo Nyijundu mmeyasema. Kwa hiyo leo tumekuja kama alivyosema Mheshimiwa diwani, kama alivyosema mtaalamu hapa, kama alivyosema Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Anataka nini jamani? Anataka kukaa. Ongea. Kata ya Nyijundu ni kati ya kata ambazo zimepata bahati ya kuonekana na Mheshimiwa Rais. Yeye hajafika kwetu, lakini shida zetu anazijua. Ndio maana ameleta milioni 250 kwa ajili ya huduma za afya. Ndio maana ameleta milioni 80 kwa ajili ya elimu, madarasa. Akaleta shilingi ngapi za maji? Hamjui? Hapo ndio amefunga kazi. Ameleta shilingi milioni 754 kwa ajili ya maji kata ya Nyijundu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ili mjue serikali ya awamu ya sita iko na kasi, na kasi yake ni kasi kweli kweli. Tusipokimbia naye atatuacha mbele, sisi tuko nyuma, kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Rais ni kutafuta fedha na vyanzo vya fedha na kusema jamani, nina fedha hizi tupeleke kwa watu wenye uhitaji, wananchi wangu wakae kwa raha. Kazi ya wabunge nao ni kutetea, na mbunge wenu naye anatetea, nasema jamani, katika kupanga msisahau Nyang'hwale. Lakini kazi yetu sisi, kazi yangu mimi, kazi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi ya mkurugenzi wa halmashauri na wenye viti wa halmashauri, mmeona makamu mwenyekiti hapa na wengine watendaji wote wa serikali. Kazi yetu kuhakikisha hela hizo zinatumika kwa wakati, lakini zinatumika kwa ubora uliokusudiwa. Na mimi nianze kuwapongeza, nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na uongozi wote wa wilaya. Nimesikia na mwenyekiti yuko vizuri sana kwenye kusimamia. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Nyijundu. Hizi fedha za vituo vya afya tuliletewa vituo vitano katika mkoa huu. Tuliletewa Nyang'hwale kituo kimoja, Mbogwe kituo kimoja, Bukombe kituo kimoja, Chato kituo kimoja, Geita mji kituo.
Kwa jina langu naitwa Mashaka Mang'ombe Ngongo Magoe, mzaliwa wa hapa hapa. Kituo cha afya kikiisha kamilika, ina maana mambo yetu yatakuwa mazuri mengi. Mfano tutakuwa na madaktari bingwa, sio wapo hizi za kawaida hizi. Isitoshe hata nikifariki tutakuwa na ile hifadhi, si itakuwa ni hivyo? Tutakuwa na mochari na mara tutakuwa tukifa hapa tunahifadhiwa kama ni wiki kulingana na uwezo wa mtu. Kwa hiyo nashukuru sana kituo cha afya kikimalizika, mambo yetu yatakuwa safi. Na ni tunatakiwa kwanza, kama alivyoelezea daktari wa mkoa, tunatakiwa elimu. Bila elimu mtu hatutachanja. Hata mimi nilikuwa nimeshashtuka, ila kwa leo alivyoongea huyu daktari wa mkoa kidogo ametupa mwanga mwingi kwamba ukichanja mambo mengine yatakaa vizuri. Masa ni kwenye wimbo wa taifa. Unajua sisi tumeisha deda kabisa, huo inakuwa ni shida. Miji mingi inaweza ikavurugika, lakini kumbe ukichanja steady itakaa vizuri ya afya.
Majina yangu naitwa Naomi Macheye.
Tunafurahi kuletewa hichi kituo cha afya hapa.
Tunafurahi kwa ajili ya kuletewa kituo hichi ili kusudi tuendelee kuletewa huduma kubwa. Itatusaidia kuhusu watoto pia na sisi wazee, kutakuwa na huduma nzuri, maana serikali imeendelea kututetea na sisi tuko tayari kuipokea huduma.